Huku chini kwetu palikuwepo bomba la maji. Ile bomba liliharibika, lilivyoharibika tulichangia hela. Sasa tulivyochangia hela, tumesubiri majibu ya hayo maji hatujapata.
Hilo bomba liliharibika tangu mwaka jana. Tumechangisha mipango ya pesa. Hilo bomba tumechangia vijiji vitongoji viwili. Tuna Seta na Mrukoli. Tukaamua kuchangisha shilingi 1000 moja kwa ajili ya kununua hicho kifaa. Hicho kifaa tuambia kwa shilingi kinaweza kusimamia laki hizi 200,000. Basi baada ya hapo mimi kwenye kituo changu tukawa nimeshapata 40,000. Kitongoji jirani wanatuambia ni shilingi 13,000. Lakini baada ya hapo sikusimama, nikarudi kufika mtendaji wa kijiji. Nikaita ile spare, nikamwambia nifanyie mpango namna kupata hiyo nini? Hiyo spare. Baada ya kuendelea kutafuta hiyo michango, wananchi walikaa ukiwa lazima wakifikiria kwamba labda hela nimefanyaje, nimeitumia. Sijaitumia pesa, mhasibu ninaye yuko hapa tajibu. Hela sijaitumia ipo. Hapo mwaka jana mwezi wa 12. Nikamwambia sasa muda huku naenda. Sasa nataka niite kikao wananchi wote wa kitongoji ili wajue ni hela yao iko wapi na imekaa. Niliwaita mara ya kwanza siku ya Jumanne hawakufika. Mara ya pili nikamwita mwenyekiti wa kijiji na mtendaji ili washuhudie, niwaambie pesa yao ya maji iko wapi. Hakuweza kufika, lakini hela yao bado ipo, haijatumika. Mheshimiwa diwani, hiyo pesa baada ya kuwa tumekaa, mtendaji, tulikuwa tuko kwenye kikao cha kamati ya kijiji ya serikali ya kijiji, akapiga simu hata wilayani, kauliza ile spare kwanza ikakosa. Sasa baada ya kukosa tukasubiria ile hela ikawa imetunzwa iko pale pale, haijahamishwa popote pale. Isipokuwa mimi kwa kweli shahidi ni mwenyekiti na mtendaji. Nitaka niwaambie hela yao kwamba haijatumika bado ipo, ila kama kwa ulazima kama unahitaji irudie ile pesa, tunaweza tukarudishia kwa sababu haijatumika.
Na kama tutakipata nitawapa majibu na mtakiona. Na mimi nataka iko kisima kirudi, sawa? Kwa sababu kama kijiji mpaka sasa hivi hakijapata mradi mkubwa, na hivi visima pia visimame, si ndio wananchi wanazidi kupata shida ya maji, yes? Kwa hiyo mimi niwaombe tu niende nacho hiki tuangalie tunakipataje, sawa?